Madirisha huwa hatuweki wire gauze.
Wote tunaweka.
Mbona mjaweka? Mbona hakuna wire gauze?
Hizi ilikuwa ni bajeti ilikuwa inaandaliwa 98% kwamba
Umesema 98% ile kazi iliyobaki kuweka furniture.
ni furniture
Hii dirisha si imekamilika? Dirisha imekamilika?
haijakamilika kwa sababu bado wire gauze bado kwa ajili ya
Unaweka lini sasa? Hii si ameshaweka tayari.
walikuwa na sasa shughuli
Hili si linakuja na wire gauze yake. Sasa mbona mnaleta vitu separate?
mwandishi kwa sababu shughuli ya
Engineer anayejenga yuko? Mjenzi yuko?
huyu hapa ni fundi mkuu.
Wewe ndio fundi mkuu. Mbona madirisha mweke wire gauze?
Wire gauze nafikiri zinaendelea. Zinakuwepo
Naendelea vipi na umeshaweka madirisha?
kwa sababu
Mbona vioo umeshaweka? Tunaweka kwanza hii frame, alafu madirisha na wire gauze.
ya sawa
Unakamilisha unaondoka. Huyu wewe ni engineer.
Ndio
Amesema asilimia ngapi? 98 ya jengo lote. Kazi iliyobaki ni furniture.
furniture.
ya
Wire gauze.
Samahani, nimesahau hiyo item.
No, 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 sita ujanja. Hii imekamilika hii. Lakini haijakamilika. Fundi unaleta wire gauze.
wire gauze zitakuja.
Una madirisha mangapi ambayo hujaweka wire gauze?
Wire gauze mimi katika madirisha ni separate contract.
Ni separate contract. Hii hapa ni supply and fix.
Hivi hivi
Separate contract wakati hii inakuwa ni dirisha. Dirisha lilo kamili maana yake kioo, frame, kioo na wire gauze. Unasemaje separate contract? Nani ameweka separate contract?
Item ya madirisha tunaangalia kwa fundi mwingine. Huyu ni fundi yake ni kujenga jengo.
Nani msimamizi mkuu?
Ni mimi hapa.
Wewe. Kwa nini hujaweka wire gauze? Kwa nini hujasimamia?
Kazi
Lazima kuwe na wire gauze hapa. Dirisha haliwezi kukamilika bila kuwa na waya. Unataka kila mdudu anaingia kwa wakute walimu huko ndani. Mbona mnarahisisha mambo? Lini anakuja fundi kukamilisha? Leo niko mjini, fundi mwite. Tupate maelezo ya mjenzi. Kwa fundi mjenzi yuko hapo. Mkurugenzi yuko hapo.
Ipo.
Umeisikia hiyo item?
Nimepokea.
Umewahi kufuatilia? Afisa elimu wa sekondari yuko hapo.
Ndio.
Ni wewe mwenyewe, wewe ndio mkurugenzi au afisa elimu?
Ndio. Mimi na kaimu, nipo kaimu wake.
Una kaimu. Lakini afisa elimu ndio anasimamia mradi huu. Uliridhika kupokea dirisha hili?
Bado hatujakabidhiwa rasmi.
Hujakabidhiwa rasmi. Umemkumbusha kuweka wire gauze. Ameshamaliza hapa. Mpaka mmeshafanya rangi ya mwisho, maana limekamilika. Bado kuweka furniture. Mbona mjaweka wire gauze? Twende tuendelee.
Nimeona
Hivi mbona kama mliyatenga mabovu yote mkaleta?
tulisoti bado kuja kutoa hivi imepasuka, tutatoa ili aje kufanya marekebisho.
Itakiwa ibaki hapa lini? Alileta lini madawati?
Ilikuja mwezi wa 12
Mwezi wa 12 mwaka jana. Mpaka leo hajarudisha ule kutengeneza.
mpaka miezi 6.
Huo utaratibu wa wapi? Mkurugenzi huyo. Nilitoa maelezo haya, nimeyapokea. Na yenyewe imeingiza kwenye jengo lolote.
Yalipokuwa yamepokelewa na yalikuwa ya mazima, lakini muda unavyokwenda
Kwa kiwango hiki, kwa kiwango. Maana unataka kutuambia kwamba hata yeye itakuwa. Lakini yote si yalikuja wakati mmoja.
ndio
Guarantee miezi mingapi?
6.
Kutoka mwezi wa 12 leo mwezi gani? Leo mwezi wa 6. Mbona mjarudisha madawati?
Tunatenga huko ili aje arekebishe, kwa tumeyatenga pembeni ili aje arekebishie.
Mrudishie aje achukue. Haiwezekani yote umeona? Umeona yote? Huko naonekana mlificha huko. Ili tusione.
Tuliyatenga hizi risiti.
Hakuna. Ona hivi. Mbona mfereji? Ona hivi. Mkurugenzi, tafuta lori sasa hivi. Ondoa madawati haya yote. Peleka kwa fundi. Atuletee madawati mazima mapya. Engineer, wewe mnafuatilia kwenye fundi anapotengeneza kwenye karakana yake kuona kitu gani bora kinakuja hapa. Au yakija hapa naingizwa madarasani moja kwa moja.
Tunafuatilia. Huwa tunafuatilia.
Hatuwezi kuweka wanafunzi wetu kwenye dawati leo katika kama hili. Tumelipa shilingi ngapi?
65,000.
65,000. Nyinyi mnapokea mnakaa toka mwezi wa 12 mwaka jana mpaka leo yako shuleni. Hamkuyaona haya? Kwani yamepasuka leo?
Tumeona
Yamepasuka leo. Mliona lini?
karibuni, kwa sababu ilikuwa mwezi wa 5.
Karibuni lini? Mwezi wa 5. Wakati wote yalikuwa mazima.
Yalikuwa mazima. Ile ndio ambayo ilikuwa mbichi kidogo.
Haiwezekani.
Sawa.
Sasa mwezi wa 5 mbona mkiyarudisha kama madawati yako mabovu na iko kwenye guarantee? Leo mwezi wa 7 akiwakatalia.
Sio miezi 6. Mwezi Disemba mwisho, Mei. Sio Juni, Mei. Leo ni Julai, hamjarudisha. Akiwakatalia kwa mmeharibu wenyewe.
Alikubali. Alikubali kwamba watarekebisha.
Ondoa, leta yote, ondoa yote. Rudisha.
Sawa.
Rudisha kwa fundi.
Sawa.
Alete madirisha mapya. Hatuwezi kuleta vijana wetu kwenye gharama za namna hii. Haiwezekani. Na bado waya kosa hamjaweka. Haya madirisha mlikuwa mnanunua vipi? Ipo. Kwa hiyo kuna mahali mmekimbia hamkuweka wire gauze, hapa mmeweka. Mbona hapa mmeweka wire gauze? Hapa hamkuweka wire gauze.
Pengine alikuwa anashuka nje. Kwa hiyo alikuwa anaendelea na kazi.
Na amekamilisha lini lile jengo? Ngoja fundi. Dirisha la kukabidhi, dirisha linapotengenezwa kunakuwa na hii pamoja na wire gauze. Sawa? Kule mbona hakuna? Kuna mengine mmeacha, na kwa kuwa hayuko site mmemlipa shilingi ngapi? Malipo yake mmemaliza? Malipo yake mmemaliza? Mmemaliza malipo mkiwa hamjakamilisha kazi. Ndio utaratibu wa fedha za serikali. No, haiwezekani. Unamaliza malipo wakati hajakamilisha kazi. Jengo lile amekabidhi lini? Na madirisha amekabidhi lini? Na umesema hujakabidhi. Ameshalipwa hela zote, hajakabidhi.
Rasmi hajakabidhi bado sababu kwa anaendelea na kazi tulilipa.
Na hela mmeshalipa zote. Utaratibu wa wapi? Utaratibu wa wapi? Wewe ndio engineer.
Ndio.
Afisa elimu, uliona hiki kitu? Utaratibu umeona wapi? Utaratibu umeona wapi? Engineer, simamia kazi bwana. Afisa elimu.
Ndio.
Leo ndio mkurugenzi una kaimu. Majukumu yote mawili umeshindwa kuona haya na kutoa maamuzi.
Basi.
Madirisha rudishwe, mlete fundi. Yuko wapi?
Ndio
Pigie simu. Mimi niko kwenye mkutano hapa lakini nitakuwa pale. Mpaka anapofika hapa nimkute hapa. Aniambie amelipwa shilingi ngapi na kwa nini hajakamilisha. Mpango wake ulikuwaje? Sawa? Madawati yale yanalialia hapa, miguu mingine ni mifupi, mingine ni mirefu. Nataka niangalie teza kweli. Yeah. Maana kuna miguu mifupi hapa. Chini hamjaweka mipira. Na kama mmeweka miguu mifupi, mtaharibu tiles sasa hivi kwa utaratibu huu. Mimi namwambia wewe ndio mkurugenzi. Na afisa elimu wa sekondari.